Kwa nini watu mashuhuri wanakumbatia kudungwa manii ya samaki usoni?
Inaweza kusikika kama mzaha, lakini ni kweli. Baadhi ya watu mashuhuri duniani wamekumbatia matibabu ya ngozi yanayotumia DNA au manii ya samaki, hasa aina ya salmon. Haya si mambo ya ajabu tu, ni sehemu ya dunia ya luxury skincare. Kisayansi, manii ya samaki yana virutubisho vinavyochangia katika uzalishaji wa collagen, protini muhimu inayosaidia ngozi kuwa laini, imara na yenye mwonekano wa ujana.
Wataalamu wa ngozi wanasema chembe hizi husaidia kurekebisha seli za ngozi,
kupunguza mikunjo midogo na kutoa glow ya asili. Ndiyo maana baadhi ya mastaa hujaribu matibabu haya kama anti-aging treatment, licha ya gharama yake kubwa na mjadala unayozunguka. Wapo wanaoamini yanafanya kazi na wengine wanayaona kama publicity stunt ya dunia ya urembo.
Lakini kumbuka, sio kila kinachofanya kazi kwa mastaa kitakufaa na wewe.
Dermatologist wanashauri kuchagua skincare iliyo salama, iliyothibitishwa na inayolingana na ngozi yako. Kwa kifupi, si uchawi, si mzaha, ni sayansi, ni urembo na ni trend ambayo imekutana na mwanzo mpya.